Aluta continua, maana yake mapambano yanaendelea. Data Sports tuko mzigoni tena, ni siku nyingine. Jambo la kwanza na kubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uhai pamoja na pumzi, lakini pia tunakushukuru na wewe ambaye umeendelea kutuchagua siku zote, umeendelea kuwa pamoja na sisi. Jina langu ni Florence Renatus, ninaye Steven Mapunda hapa. Tunayo taarifa nyingine ya kimichezo. Yameulizwa maswali mengi sana, mmeziona taarifa nyingi sana. Vipi kuhusiana na Data Sports? Maana mara ya kwanza walituambia kuhusiana na mchezaji huyu, mbona kama wamekula nyoya? Yaani hilo ndo swali la kwanza niliambiwa. Mbona kama mmekula nyoya? Halafu tunasikia sikia kama mchezaji kila kitu kimeenda sawa. Vipi nyinyi hamjatoa taarifa yoyote?
Mm.
Nikasema wait, twende tukaulize kwanza kwa yule ambaye alitupa taarifa ya awali, akatuambia subirieni, zipo taarifa nitawaletea, hatua tuliofikia ni hii na mambo mengine ni haya, wapelekeeni watazamaji wa Data Sports.
Mm. Ndio.
Naomba kwanza niwataje Bat Quality na niwapongeze kwa kuhakikisha Watanzania wanaishi katika nyumba zao wakiwa na amani kabisa, kwa maana ya kwamba ubora wa bati ambazo wamekuwa wakizitengeneza katika kila kiwango ambacho mteja wao anakihitaji imewafanya Watanzania wengi sana walale wakiwa na amani, wakitoka katika mizunguko mizunguko yao ya kimaisha, wakifika ndani wanapumzika angalau kidogo, unasahau shida.
Kabisa.
Unajua usiku bwana Steven, ni wakati ambao ubongo unahitaji kupumzika, kwa maana ya refreshment.
Ndio. Refreshment. Yeah.
Sasa ukikuta umelala katika nyumba ambayo bati lake limelegea kidogo, juu umeweka mawe mawe, tatizo.
Mm. Ah, yeah.
Kwa nakukumbusha mtazamaji wa Data Sports kwamba hakikisha unawatembelea Bat Quality ukiwa kama unajenga sasa hivi, nenda Bat Quality wakakupe bati ambazo ni bora.
Ah, ni tatizo. Mm. Mm.
Lakini pia kama umepanga, na kukumbusha, mkumbushe mwenye nyumba kwamba unatoa fedha.
Kabisa. Mm. Ndio. Mm.
Usilale katika nyumba ambayo bati lake haulielewi.
Mm. Kabisa.
Mwambie kwamba Data Sports wametuambia kuna sehemu panaitwa Bat Quality wana mabati bora, nenda ukachukue pale bati utuwekee wapangaji wako tulale kwa amani.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Tunakumbushana haya maisha bwana.
Na wanauza mabati aina zote, migongo mipana, migongo membamba, chenga chenga, matirio ya chenga chenga wanauza.
Muhimu kabisa hayo.
Lakini pia wanakuambia kwamba ukinunua mabati wanakupa misumari na usafiri bure katika ardhi ya Tanzania.
Bure. Na tu Tanzania tunavyopendaga vya bure. Bwana, karibu ndani ya Data Sports, na taarifa kubwa ambayo tunao sasa hivi ni kuhusiana na kiungo wa CS Sfaxien Balla Moussa Conte, mmoja mchezaji ambaye kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Data Sports, pengine ndo mara kwanza unaungana nasi, basi sio mbaya, tutakumbushana.
Eh.
Tulikuja na taarifa hapa tukakwambia kwamba ni mchezaji ambaye Simba Sports Club mnyama ndo alikuwa wa kwanza kuweza kumuona na alifanya mazungumzo. Baada ya kufanya mazungumzo hawakutuma ofa. Baada ya hilo Young Africans wakamuona pia, kama ilivyo kawaida ya timu hizi mbili, wao walienda wakafanya mazungumzo na klabu, lakini pia wakapeleka na ofa yao. Sasa taarifa zingine tunazo kuhusiana na mchezaji huyu. Sababu maswali yamekuwa ni mengi sana. Mbona kama mmekula nyoya, hatujui hatua za usajili za mchezaji huyu zimeweza kufikia wapi.
Mm. Ndio.
Sasa kabla sijakupa kijiti Steven, ngoja tufunguke na tumuelezee mtazamaji wa Data Sports, na baadaye tutapata tathmini yako fupi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa usajili wa mchezaji huyu.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ukweli ni kwamba CS Sfaxien waliweza kuipokea ofa ya Young Africans na hakuna tatizo lolote kati ya CS Sfaxien pamoja na kikosi cha Young Africans kwa Balla Moussa Conte, na kilichobaki ni maslahi binafsi baina ya Young Africans pamoja na mchezaji, ndiko ambako wamebaki.
Kabisa kabisa. Mm. Ndio. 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 Na kabisa walikobakia.
Yes, kwa upande wa Simba Sports Club, baada ya kuona Young Africans wametuma ofa, nao pia wameweza kutuma ofa, lakini taarifa tulizopewa ni kwamba Simba hawajajibiwa ofa yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini jambo lingine la kuvutia ni kwamba Azam FC nao pia wameulizia kuhusiana na upatikanaji wa mchezaji, ijapokuwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe hawajatuma ofa, ila wana nia ya kutuma kijiti ni chako.
Kabisa kabisa. Eh. Bwana. Ndio. Ndio. Ofa kwa mchezaji huyo. Unajua bwana Florence, ukiangalia kwa sasa mimi mpira wa Tanzania unanipa furaha, unanipa raha kwa sababu naona majiant wa ligi kuu Tanzania bara wameanza kuonyesha mbawa zao katika kushindana namna ya kuweza kuimarisha vikosi vyao.
Of course.
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa ndiye bingwa, Simba nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu.
Sawa.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea ni ishara tosha kwamba tayari kila mmoja ana shauku ya kutaka kuitengeneza timu yake kuweza kuleta ushindani kimataifa.
Sawa.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana ni kitu ambacho kiko sawa bin sawia kabisa.
Okay.
Na pia ukiangalia kwa sasa timu za Tanzania zinaanza kushindania wachezaji ambao wenye umri mdogo, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji wana umri miaka 21, miaka 23 hadi miaka 25, ambapo ukiangalia miaka 8, miaka 9 iliyopita hadi miaka 10 hadi miaka 5 walikuwa wakija wachezaji ambao tayari umri umekwenda.
Sawa. Sawa, sawa.
Umeona eh? Rejea kwa kina Niyonzima, rejea kwa kina Thabani Scara Kamusoko, wakina Mbuyu Twite, umeona? Ukiangalia wakina Tadeo Lwanga, ukiangalia ni wachezaji ambao tayari Wameshatumika huko walikokuwa wametoka, wanakuja huko akiwa na miaka 27, miaka 26, lakini kwa sasa unaanza kuona ile competition inaanza kwa wachezaji wadogo kabisa ili kuweza kuimarisha vikosi vyao.
Sawa.
Mi kwa mtazamo nikiangalia hapo moja kwa moja Yanga watakuwa wamewini bato hili kwa sababu wao mwanzoni mistake ilianza kufanyika toka mwanzoni. Simba ndio ambao walianza kupeleka ofa ya kwamba wanamhitaji mchezaji.
Walizungumza Simba.
Walizungumza, of course walizungumza, lakini pia management pamoja na timu walitoa ofa yao na Simba waka accept ofa hiyo, lakini kwa minajili kwamba watoe nusu, alafu akishakuja mchezaji katikati ya msimu pia wamalizie nusu inaosalia.
Okay. Sawa.
Upande wa Yanga wakachungulia wakagundua kwamba mpango wa Simba uko hivyo, wao wakaenda wakauliza kwani inatakiwa kiasi gani?
Bwana kitita hichi hapa.
Wakatajiwa kiasi. Baada ya kutajiwa kiasi, inasemekana kuwa Yanga wakatoa kiasi chote na wakatoa na riba ya juu ya 5% ya kile kiasi ambacho kinahitajika, kwa wakatoa na cha juu zaidi.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa Simba akija kwenye dili hili, ina maana kwamba anatakiwa atopa mara mbili kwa mchezaji. Yaani maana yake ni kwamba atoe ofa ya mwanzo alafu aje kuiongezea 5% Yanga alioitoa.
Na pengine usikute ndio maana Sfaxien hawajawajibu Simba.
Of course. Kwa hiyo kuna ugumu huo kwamba ni hali ambayo sio hali rahisi kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu kama ofa ya mwanzo wao walishindwa kuitoa yote, wakataka kutoa nusu.
Yes.
Yanga wametoa yote na wakaongezea 5%.
Sawa.
Au Simba wakija maanake watopa hapo hapo watoe asilimia nafikiri 75% ya kile ambacho Yanga wameweza kukitoa, ambapo ni ukiangalia ni kitu kigumu sana kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza Tanzania, na ni mchezaji ambaye anakuja kwa mara ya kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa una optical style kama hiyo unakuwa una beti katika kiwango cha hali ya juu.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Simba sioni urahisi huo wa kuweza kufanya hivyo, kwa maana ya kwamba kuweza kuizidi ile dau ambayo wamelitoa Yanga kwa 75%, kwa sababu tayari
Sasa na Azam wameingia kufanya nini hapa katikati?
sasa ukiangalia na upande wa Azam, yani unajua Azam ukimwangalia
Sababu Azam wana Adolfu Mtasingwa, si ndio? Wana Sospeter Bajana.
licha ya hivyo, ukiangalia Adolf Mtasingwa alikuwepo kwenye kikosi cha Azam.
Samahani. Lakini Steven. Nafasi anaocheza Bala Musa Conte anacheza James Akaminko.
Ndio. James Akaminko ndio.
Anaweza akacheza Adolfu Mtasingwa.
Ndio.
Wale wote ni viungo wazuri.
Viungo wazuri of course.
Uhitaji wa Bala Musa Conte kwenye kikosi cha Azam ni wa nini?
Uhitaji kwa Musa Conte pale Azam ni wa umuhimu kwa sababu au Azam walivyokuwa wameishia hatua za awali yani klabu bingwa Afrika, wachezaji walikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya maeneo ambayo waliyaona Azam kwamba yameweza kuwafelisha.
Sawa.
Na kitu ambacho kiliweza kuwafelisha kikubwa, wewe utakumbuka APR waliweza kufanikiwa kuwatoa Azam kwa sababu ya masuala ya defensive. Kwenye defensive kulikuwa na shida na kuanzia eneo la katikati.
Sawa. Sawa.
Na ukimwangalia Akaminko ni mchezaji mzuri, lakini ukienda kwenye level za kimataifa ukutana na wachezaji ambao wanyumbulifu zaidi, amekuwa akipata tabu sana. Rejea mechi za Azam na Yanga wakiwa anacheza, akiwa anakutana na kina Pacome, akiwa anakutana na kina Max Nzengeli, the way anavyokuwa anasafa zaidi ndivyo uone kwamba quality hiyo sasa anakwenda kushindana na timu kama RS Berkane, umeona, anakwenda kukutana na timu ambazo zimekuwa katika viwango vya hali ya juu kama Wydad kwa sasa nafikiri atakuwa shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo unaona kwa quality aliyokuwa nayo Azam anatakiwa aongeze nguvu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawaelewa kwa kuweza kuchukua idea ya kwamba Bala Conte atawasaidia, hiyo mimi nawaelewa. Lakini pia kitu kingine bwana Florence, wanatakiwa uelewe kwamba dili kama hizi wakati mwingine nyakati kama hizi ni nyakati za kuweza kumpandisha mchezaji thamani.
Okay.
Kwa uwaga mara nyingi sana pia mawakala na wenyewe pia huwa wanapendaga kukuza haya mambo ili mchezaji kuwa na thamani kubwa. Kumbuka Bala Conte akija Tanzania anakwenda kucheza Dar es Salaam Young Africa, lakini wakati huo pia wanakuwa washaishtua dunia ya soka kwamba kuna mchezaji alistahili kwenda mbali zaidi ya Tanzania lakini kaenda Tanzania. Kwa hiyo inawaamsha mataifa mengine na timu zingine kubwa Afrika kuweza kufuatilia kwamba huyu mchezaji ilikuwaje, mbona alikuwa anatakiwa.
Mi Steven sio muumini sana wa hayo maneno uliyozungumza.
Yeah.
Nimsikia na rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Saidi alizungumza na kusema usajili ambao utakaofanya msimu huu utakuwa ni usajili mkubwa kuzidi misimu iliyopita. Mfano mchezaji kama huyo Bala Musa Conte na namna ambavyo anagombaniwa na hivi vilabu na namna gani ambavyo anasifiwa, sio?
Ndio.
Na ambao wanakwenda kumsajili, manake ni kwamba anakuja akiwa na deni kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kuna pressure tayari ameshatengenezewa mchezaji Kabla ya hata ya kuanza kucheza.
Of course. Kabisa. Hiyo mimi nakubaliana na wewe. Katika hilo nakubaliana na wewe, lakini pia
Lakini sio jambo zuri. Kiufundi sio jambo zuri.
Kiufundi sio jambo zuri kwa upande wa mchezaji na management yake.
Sawa.
Sio jambo zuri kwa upande wake.
Sawa.
Lakini kibiashara linaweza likamtengenezea value kubwa endapo akija akiwa prove what right kwamba ni mchezaji mzuri. Akiwa prove what right ina maana kwamba msimu mmoja kwenda msimu mwingine heka heka itakuwa kubwa sana kumbakisha, kwa sababu tayari watu wataanza watakuwa kila mmoja macho yake atakuwa makini kumwangalia nini ambacho anaweza kukideliver katika kiwanja.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo kwa upande wa kibiashara inaweza ikawa nzuri, lakini endapo akifeli inakuwa ni mbaya zaidi kwa mchezaji.
Sawa.
Yeah, kwa upande huo mimi naweza nikakubaliana na wewe.
Na nafikiri umezungumza vizuri. Kuna mjadala nilikuwa nauona mitandaoni. Pengine to me ni dili ambalo Simba walitakiwa kustruggle sana kuhakikisha wanaliwini mbele ya Young Africans, kwa sababu tayari midfielder wao mmoja kashaondoka na ni muhimu katika kikosi cha Simba, kwa maana Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio. Ndio.
Aliyebaki pale ambaye unaweza ukamtazama hivi kwa jicho la kimpira na ukaona ana fit katika kila aina ya game ambayo mwalimu anataka kucheza ni Fabrice Luamba, ni Yusufu Kagoma.
Ndio. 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 Kagoma.
Si unanielewa?
Yeah, ndio.
Ukisema mtumie Okejepha tayari kashaondoka, si ndio?
Kashaondoka of course.
Aliyebaki mwingine Deborah Fernandez. Wote tunamjua uwezo wake.
Ndio.
Alianza vizuri, soft game nyingi kwenye battle to battle game akaonekana sio mchezaji mzuri.
Ndio. Sio mchezaji wa kubato.
Ndio maana mwalimu akawa na opt kucheza na Ngoma pamoja na Kagoma, si ndio?
Yeah. Na Kagoma of course.
Maana yake ni kwamba Young Africans wanaweza wakaendelea kimsimu, wanaweza wakaendelea. Unajua Yanga wana timu ambayo inaweza ikashindana ndani ya Tanzania hata wasiposajili msimu huu.
Of course. Ndio.
Ila kimataifa ni kama wana deni kubwa sana.
Of course. Wana deni kubwa. That's why, yeah, wanatengeneza.
Ndio maana wanasajili wachezaji.
Yeah.
Nishawahi kuambia hapa siku moja kwamba Yanga ni timu ambayo ni kama gari ambalo lilishakamilika, ila lina safari ndefu, linahitaji tu repairment.
Ndio. Of course. Ndio.
So to me, labda kama utakuwa na mawazo tofauti, nafikiri pengine Simba walipaswa kuhakikisha wanawini sana.
Ndio. Yeah.
Wanawini sana kumpata Bala Musa Conte kuliko hata Young Africans, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye timu zote mbili ana uhitaji, ila angalau kwa Young Africans wana holding midfielder ambaye wanaweza wakamtumia kwa msimu mmoja, wakati huo wanaendelea kutafuta wachezaji.
Of course. Anahitajika, yeah. Ndio. Mwingine. Yeah.
Sijajua kwa upande wako wewe kama unaona ni sahihi. Yaani piga ni kupige, Bala Musa Conte Simba walitakiwa kumpata.
Of course, yani hicho ambacho nakisema mimi naungana na wewe kabisa, kwa sababu pia hata nikirejea katika chambuzi za nyuma ulishawahi kusema kwamba Simba wamekuwa na jicho kubwa sana la kuona wachezaji, lakini kwenye kucomplete deal imekuwa ni issue kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata huyu Khalid Aucho tunamsema ni Simba walianza kumapproach, walianza kumuona, lakini wakashindwa kumleta.
La kutafuta wachezaji.
Maxi Mpia Nzengeli, ukiangalia Pacome Peodoh Zouzoua, Stefan Aziz Ki, umenielewa vizuri?
Stefano Aziz Ki. Yes, of course. Yes.
Kwa hiyo kosa hili hili ambalo lilifanya huko nyuma na wamekuja kulifanya tena kwa Musa Balla Conte. Kama ili dili kweli wasipokuwa makini na kuweza kuling'ang'ania kweli kupindua meza, basi watakuwa pia ni mistake nyingine ambayo wamekwenda kuifanya. Mimi nakubaliana na wewe, Fabrice Luamba Ngoma hayupo, ilitakiwa awepe midfielder mwingine pale.
Sure.
Ukimwangalia Mzamiru Yassin kwa sasa tunatambua kuwa ame drop kwa kiasi fulani, kwa maana kwamba ushindani wa Simba kimataifa, ingawaje ni mchezaji
Mchezaji ambaye hata kuna wengine hawamkumbuki kabisa. Sure.
ingawa ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii akienda timu yoyote ana uwezo wa kuweza kucheza ukiziondoa hizi Simba na Yanga pamoja na Azam, lakini ukimpeleka katika timu zingine anaweza akacheza. Wana Awesu Awesu ambaye ukimwangalia Awesu Awesu ni mchezaji ambaye huwezi kumpa majukumu makubwa sana, kumtegemea sana kimataifa, kulingana kwanza na exposure aliyokuwa nayo, experience aliyokuwa nayo, huwezi kumtegemea sana ukampa Simba mabegani mwake, utakuwa umempa mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo yote katika yote walikuwa wanatakiwa Balla Conte aweze kuwa mbadala sahihi kwa Ngoma, lakini kama hapo Yanga watakuwa mwazidi Florence, mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba katika hili Simba watatakiwa waweze kujilaumu tena, wajilaumu kwa wino wa dhahabu.
Of course. Na tulikuwa tunazungumza nikawa nakwambia kwamba sasa hivi ndio wakati wa kusajili kwa sababu expensive players wako sokoni.
Yeah. Yeah. Of course.
Watakaobaki yani baada ya muda kupita, unajua sasa hivi tumebakiza siku kama 40 na kitu, si ndio?
Yeah. Okota okota. Yeah. Yes.
Dirisha kufungwa.
Yeah. Yeah.
Watakao tukishafikisha siku kama 20 na kitu, zile sio siku za usajili. Ndio hao wachezaji wa kina Sawadogo, sio akina Victor Akpan, sijui ndio hao unachukua kina Okwa, sio akina nani, unakuja unaleta kwenye timu wachezaji zaidi ya 10 na msimu unaisha,
Yeah. Wanaondoka wote, wanaacha wa zamani.
wanaondoka wote. Na kitu kikubwa ambacho watu wanapaswa kuelewa na watazamaji wa Data Sports ni kwamba kwa sasa hivi Tanzania, ili uchukue ubingwa kwenye ligi ya Tanzania tu kwanza, lazima uwe bora kumzidi Young Africans.
Yeah. Ndio. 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 Kabisa. Of course.
Of course, of course.
Sisi tunaelewana vizuri? Yaani kwa namna yoyote ile hakikisha unafanya mengi mazuri kumzidi Young Africans, ikiwemo kumfunga Yanga.
Kumzidi Young Africa, of course. Of course.
Yaani ni vitu ambavyo watu wanapaswa kuviweka akilini kwamba ili uwe bingwa kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa hivi lazima uwe bora kumzidi Young Africans.
Akilini, of course. Kwa sasa. Yeah.
Maana yake ufanye vizuri kuliko Young Africans ili uweze kuchukua nini? Kuchukua ubingwa.
Ubingwa kwa sasa.
Sahihi.
Yeah.
Sasa kwa sasa hivi Simba wanapaswa kuliweka ili akilini na wafanye vitu kwa umakini sana, hasa katika swala la kusaini wachezaji.
Oh yeah.
Na muda wa kusaini wachezaji ni sasa hivi, Steve.
Of course. Ndio, kabisa.
Sio siku 20 baadaye.
Kabisa.
Na sitegemei kuona Simba wanasajili wachezaji zaidi ya 5 au 6.
Kabisa.
Si unanielewa? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba tajiri anaweza akatoa zaidi ya bilioni 6, 7.
Kabisa. Ndio, ndio.
Kinachofanyika ni kama mashindano.
Yeah.
Unaenda sokoni bado utafute players watano gari ambao watakuja kukupa matokeo, kwa sababu umeshagundua kwamba unahitajika kuwa na wachezaji wengi kwenye timu, unaenda kuchukua wachezaji wengi wengi, alafu tunakuja kushindana kwenye kutambulisha.
Ndio. Ndio.
Yanga katambulisha saa 4 usiku, we saa 6, sijui usiku, sijui saa 7, sijui nini. Tunakuja kwenye
Wakati ushapata 10% yako.
yes. At the end of the season ni kwamba tunafukuza wote.
Yeah. Of course.
Thank you, thank you, thank you, wanaondoka. Na.
Lakini Florence, hicho unachokisema mimi nakubaliana nacho kwa maana ya kwamba hebu tuiangalie tu Simba kwa mfano, misimu miwili iliyoisha ukiweka na msimu huu wa tatu, wachezaji ambao wamekuja na kuondoka ni wachezaji wengi zaidi. Simba walikuja na Mlete Mzungu, akumaliza, aliondoka. Walikuja kina Sawadogo, waliondoka. Alikuja huyu nani, huyu nani beki huyu kwanza Okla alikuja akaondoka.
Kuna Okra.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wakina Okwa akaondoka.
Kuna Okwa umemsahau yule Nigeria. Yes.
Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wanakuja hawamalizi msimu wanaondoka. Wakamrudisha Luis Miquissone akaondoka. Kwa hiyo unakuta ni kwa namna gani Simba wanachokifanya hawako makini sana kwenye usajili, hasa kwenye dirisha kubwa kama hili.
Hasa kwenye swala la scouting nafikiri.
Scouting wako vizuri, ila kwenye decision ndo hapo inakuwa inaleta shida zaidi. Debora Fernandes Mavambo alikuja, tuliaminishwa kwamba ni bonge ya mchezaji na akapewa jezi kabisa, alikuwa anavaa Clatous Chota Chama mgongoni awe anaivaa, tukasema yes.
Of course alikuwa anaonesha sana.
Na siku ya Simba Day alipiga hapa na Mbagala akafunga, tukasema yes, mchezaji ndio huyu, lakini nini kimetokea?
Sure.
Okejepha alikuja, tukasema kwamba yap, huyu hapa atakuja atafanya jambo, inamaliza ameondoka.
Alikuwa MVP wa Nigeria nafikiri. If I'm not mistaken, MVP, yeah.
Anakuja Valentino Nouma, huyu sasa, huyu ndo atakuwa mpinzani na kwenda kuchallenge nafasi ya Shabalala, msimu unaisha anaondoka. Umeelewa vizuri? Musa Pimpin Kamara mpaka sasa hatuelewi nini kinatokea, anabaki Ali Salim, lakini kwa yeye bado sintofahamu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Simba wanatakiwa waweze kuviweka katika hali ya ukubwa wao ambao wameshajitanabaisha katika hali ya Tanzania na kimataifa. Wajiweke kwenye ukubwa huo.
Mi nadhani wakitumia ripoti ya Fadlu Davids watafanikiwa.
Kama wakiitumia vizuri.
Wakitumia vizuri. Unajua msimu huu
Lakini pia hata Robertinho naye pia alikuwa na malalamiko hayo kwamba hawamletei kile ambacho anakihitaji.
Niona story moja juzi kwenye moja ya chombo cha habari kinasema Robertinho alikuwa anamhitaji Pacome.
Akumpata.
Hakumpata. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, mfano kama msimu uliotoka kumalizika, Simba ilikuwa na wachezaji wengi sana. Lakini akikosekana Jean Charles Ahoua, timu ina struggle.
Yeah.
Akikosekana Yusuf Kagoma, unajua Kagoma hayupo uwanjani. Si unanielewa vizuri?
Yeah. Mchukue Jean Charles Ahoua mpeleke Yanga pale. Alafu au yani mpeleke kwenye kikosi cha Yanga pale.
Umeona shughuli hiyo?
Je, ni mchezaji ambaye asipokuwepo Yanga itateteleka au anaweza kaanza, anaanza mbele ya nani?
Hamna. Haiwezekani.
Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo bado kuna hiyo hali. Ingawaje mashabiki wa Simba ukweli kama ukizungumza huwa kunakuwa na comment nyingi sana ambazo sio nzuri.
Sasa hivi wanatuelewa, Steve.
Lakini ukweli ndio huo. Lazima tuweze kukubaliana katika hilo na tuone kwamba namna gani tunaweza tukaitengeneza Simba ambayo sisi kama wachambuzi tupate raha. Tunapoizungumzia Simba tu tunafurahi, tunapozungumzia Yanga tu tunafurahi, tunazungumzia Azam tu tunafurahi, kwa sababu hawa ndio ambao watakwenda kimataifa.
Of course.
Hata sisi wenyewe pia tunafurahi, tunazungumzia uchambuzi wa mpira wa Afrika paka kwenye hatua ya mwisho. Lakini Simba na Yanga na Azam pamoja na Singida wakiishia hatua za awali, inamaanisha kwamba sisi huko mbele ya safari hatutakuwa na sababu ya kwanza kuizungumzia Pyramid na Al Ahly. Una raha gani kuzungumzia hicho kitu?
Of course unakuwa unazungumzaje sasa kwa mfano?
Yeah, of course.
Yeah. Kwa hiyo mtazamaji wa Data Sports, Bala Musa Conte, kwa taarifa ambazo sisi Data Sports tunazo, sababu tunatofautiana vyanzo.
Ya kupewa taarifa, kila mtu ana chanzo chake.
Yes. Ndio.
Kwa sisi Data Sports ni kwamba kinachosubiriwa kwa Young Africans mazungumzo binafsi kati ya mchezaji pamoja na Young Africans. Ila kwa upande wa ofa waliotuma Young Africans kwenda CX Sfaxien, kila kitu kipo okay.
Yes.
Kuhusiana na ofa ya Simba kwenda CX Sfaxien tumeambiwa kwamba haijajibiwa. Lakini wakati huo huo Azam FC nao pia wamejipanga kutuma ofa.
Azam.
The race is on fire. Jina langu ni Florence Renatus, nilikuwa na Steven Mapunda, nyuma ya kamera alikuwepo Paco. Mpaka wakati mwingine, bye.